Marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria, ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ, no tondũ no ciana citũ na gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria hau, njuge hii chama yetu mwĩ hau? Nĩ hau? Hau niho mũrĩ. Unajua huyu rais alikuwa anasema ati sisi ni chama ya ukabila. Sasa nimetuma vijana yangu pale akina John Methu, Karungo Thang'wa, Ketu Waruguru pale Kakamega imeshona maelfu ya watu wa DCP. Rais akatuma askari sema hiyo watu wapigwe wafurushwe, ndio hii chama ionekane ni ya ukabila. Rais, nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya, na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema. Na hata wewe rais, hata siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kutembea, hakukutumia wewe wahuni. And mimi, I apologize once more to the community because I persuaded you to elect William Ruto, who has turned out to be a very brutal dictator. Makosa ni yangu, lakini pia mimi mwenyewe nitaongoza kurekebisha hiyo makosa, si ndio? Si tulifanya makosa? Mimi nitaongoza kurekebisha hiyo makosa. Wewe wachana na chama yetu, rais. Ati anasema atafukuza hii wajumbe kwa UDA. UDA kuna mtu amebaki? Kuna mtu amebaki huko? Sasa unafukuza watu kwa chama ambaye hakuna. That is a shell. Sijui nani amebaki kwa UDA. Labda hii kijana ya Kikuyu anapiga kelele, huyu msaliti number 1. Labda huyo ndiye amebaki kwa UDA. Sasa ati atafukuza watu kwa UDA. Utafukuza watu nyumba hakuna mtu yuko ndani. Nobody is interested kwa mambo ya UDA. Ni vile tu uchaguzi iko mbali. So wewe rais na Murkomen na huyu DIG, muachane na viongozi ya Mlima Kenya. Muachane na sisi kabisa. Wewe rais, tulikusaidia. Ile kisu tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuumiza jamii ile ilikufanya wewe kuwa rais. Isipokuwa ni kura yetu wewe hungekuwa rais. Lakini umetugeuka na unatuhangaisha kama jamii. Umefuta watu yetu wote kazi, umeharibu uchumi. Biashara zetu unapanga vile utachukua zote. Kule Kiambu umeanza kuchukua mashamba yetu. Hata hii ya Michuki, mzee wetu wa hapa marehemu ametuma Sakaja ajaribu kuchukua shamba ya Michuki hapo Witsa. Shamba ya Mrs. Magugu rais amechukua 8 acres pale Kiambu. Huyu mtu amepanga kutumaliza kabisa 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 kama jamii. Kwa hivyo lazima tujipange. Tuhoe Ngai na mundeithie tuhurane na kunyanĩria rũrĩrĩ. Mundu.